I think ni vile tu kupigana, yani ile watu kusikia ati kulikuwa na fracas.
Yeah.
Ndio sasa wameona ile watu wanatuingiza ama ni aje, because watu wamezoea yani group ikitawanyika ni ile ni fujo.
Itakuwa kama vurugu. Hii 50 million ni pesa ambayo Bien
Mm.
Unaona?
alipewa moja kwa moja ama ni
So lazima deliver certain number of albums, ni 50 million 3 year deal.
Oh, 3 years.
Yani 3 years.
So wamekupatia tuseme advance payment
Iko kiko nimejaa brother.
Eh.
kama milioni ngapi?
Muba.
Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please?
We are back kama kawaida. Unajua kuna kipindi kigumu sana ambacho tulikipitia miaka kadhaa iliyopita, but nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amejalia sasa hivi entertainment industry mambo yameanza kufunguka, na ndio maana pia unapata kushuhudia wasanii wakiweza kwenda sehemu mbalimbali na kufanya shughuli zao. Kipindi kigumu kilipita, lakini neema pia imekuja na mengi sana ambayo naamini kwamba tutakuwa tunatarajia, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajitahidi sana kuweza kujiweka sawa katika tasnia ni pamoja na kundi zima la Sauti Sol ambalo sasa hivi naweza kusema kwamba they are alone together. Mimi nitaenda moja kwa moja kwa issue ambayo Bien, najua watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza for a long time. Tunawafahamu kama kundi Sauti Sol, and then recently mlitangaza kwamba sasa hivi pia mna embark on solo projects ambapo mlisema ni Alone Together.
Yeah.
Tell us about this kwa sababu watu wengi wanashindwa, hey, ni kundi kwamba limesambaratika ama inakuwa vipi?
Hapana. I think the first thing ni watu wengi hawajazoea tu group coexist. Bila kukuwa tu na an autonomous nature kwa human beings, because yenyewe as we grow pia ni important sana that our fans understand that as individuals pia tuna grow na tuko na different expression, because zile vitu I had to say 10 years ago and what I have to say now ni tofauti sana, na kila mtu ana mambo yake ambayo angependa kusema.
Aha. Very true.
So yani tuka craft to a way that everybody in the group anaweza communicate philosophy yake vizuri. Na bado tuko na album nyingine Sauti Sol ambayo inakuja, na I think ni vile tu kupigana, yani ile watu kusikia ati kulikuwa na fracas, ndio sasa wameona ile watu wanatuingiza ama ni aje, because watu wamezoea yani group ikitawanyika ni ile ni fujo.
Aha. Yeah. Itakuwa kama vurugu.
Lakini hakuna vurugu mazee, ni tu ni wasee tu kujiexpress.
Aha.
Utakuwa na some more music from Chimano, some music from Savara. Na hizi album zote zimeandikwa na Sauti Sol, zimekuwa mixed by Sauti Sol, mastered by Sauti Sol, ziko kwa YouTube ya Sauti Sol.
Ndio, actually I wanted to ask, mbona wewe mwenyewe unafanya kazi yako binafsi lakini ipo kwenye
Chini ya sawa.
Kama nimejenga hiyo YouTube channel iko na over 9 800,000 subscribers.
ndio.
Haja gani sasa nianze tena kuchimba tena fresh? Hiyo ni TV station.
Kweli. Revenue?
Ni TV station yangu. Revenue ya YouTube si una count tu digitally, unaona tu huyu msee ako na views ngapi na hiyo ndio revenue yake.
Aha. Okay.
Mziki unauza, eh?
Mziki.
Muziki unauza.
Mziki unauza vile nawaambia mziki unauza, my friend.
Okay, unajua kawaida wakati mnafikia maazimio kuna kuwaga na kichocheo, malengo.
Maazimio ni nini mazee?
Malengo. Ni kama goals.
Goals.
Yes.
Okay.
Eh.
So wakati mnafikia ama kunapokuwa na maazimio lazima kuna kichocheo ambapo ni vitu ambavyo vimesababisha muweze kuchukua uamuzi. So ningependa kujua nyinyi binafsi nani alikame up na hiyo idea? By the way, how mnaonaje tukifanya kila moja? Was it you?
Actually ilikuwa tu time ya pandemic na the time kila msee alikuwa amekaa tu kwa hao yani.
Kivyake.
Watu wakaanza tu kuandika muziki. Si naturally we are always creating.
Aha.
So tulikuwa tuko kwa hao tuna create. Mimi nilikuwa nimeandika ngoma nyingi zenye nimerekodi. Alafu hizo nyimbo ambazo tunatoa sasa hii ni nyimbo zingine hapo hata zilikuwa zimeandikwa 10, 20 years, 10, 15 years ago. Za Sauti Sol tu bado, lakini hazikuwa imbwa.
Ah.
Manze. So yani sisi tuna library ya muziki imejaa.
Aha.
So tuko na tu hii inaweza kuwa very interesting even for our fans, because ni important sana mafans wetu watujue pia as individuals.
Okay. Aha.
Ndio wa respect the next Sauti Sol phase, wa understand yani what we stand for na philosophy yetu.
Ah, okay.
So yani how it happened is kila mtu alikuwa tu kwa hao yake, Polycarp ana record, Savara ana record.
Aha.
Hiyo actually there about pandemic ikianza last year.
Ah.
So tumekuwa tukirecord tu muziki, tuko na mi niko na album na Aaron Rimbui, niko na album ya Bien solo, niko na album na Nviiri, niko na album na Bensoul ambazo bado hazijatoka.
Aha. Aha.
Na Sauti Sol pia tuko na album nyingine ambayo tutarecord early in May this year.
Okay, kwa hivyo kwa ufupi hakuna issue ya kwamba ati kundi hili limeshavunjika.
Cheki, kundi ni solid, ni kama tu vile Coca-Cola inakupea Diet Coke, inakupea iko kingine, inakupatia tu flavor tofauti.
Hawajasambaratika.
Which is amazing.
Unaona?
Aha.
Hata soda ya Fanta ni haikuji hiyo moja pekee orange.
Kuna.
Inakupea black currant, inakupatia citrus.
Aha.
So ni as a company pia hiyo ni growth.
Aha.
Alafu pia saa hii Sauti Sol the mothership iko signed to Universal. Na bado tuko na album moja ambayo tunafaa kutoa under Universal.
Okay. Okay.
Lakini all this individual content ni yetu, tuna own the masters.
Na tuna own the masters kabisa zetu kwa the highest point of our careers.
Aha. Yes.
Unaona?
Okay.
So hata hizo za Universal tuna co-own the masters.
Aha.
So hii ni move tu poa because hata for Sol Generation, which is putting out the music, inaongeza the value of the record label.
Aha. Aha.
Record label yetu inakuwa na more value because we signed four individual artists who are actually big time artists.
Wewe mwenyewe juzi tu umekuwa signed. Na 50 million deal.
Ulionaje?
Hebu nieleweshe. Watu wanasema sema 50 million deal
Hata hiyo pesa ni kidogo, nimekasirika sana by the way.
It's too little.
ni is it realistic? Ni kitu ambacho kipo kiukweli, as in watu wengi wanajiuliza kuna ma question marks inakuwaje? Wewe mwenyewe umeanzisha, ngoja.
Ama question marks gani?
Wewe mwenyewe umeanzisha kundi. Sol Generation ni kama mtoto wako.
Si ndio? Mi director.
Wewe ni mkurugenzi. Na yeye Sol Generation inakuja inamwasili, yani inamuadopt. Mtu ambaye ameiasisi.
Unajua hapo kwa directorship ya Sol Generation mimi niko hapo as a businessman.
Aha.
Lakini kwa artistry yangu Sol Generation imesema mimi ni artist hapo.
Aha.
Mimi na Bensoul na Nviiri sisi ni artists.
Ni wasanii equal kabisa.
Equal, eh. So ni important pia mimi ni sign hapo kama artist ndio niangalie hizo conditions zenye wasanii wangu wanapewa, nizi understand ndio zikuwe the best.
Conflict of interest?
Kila mtu ako na budget yake, kila msee ako na the mathematics is so clear and straightforward.
Aha. Aha.
Lakini venye ulikuwa unauliza about how they're going to recoup the 50 million, it's so easy.
Those are the question marks now. How?
Streaming, guys, Apple Music, Boomplay, Spotify, YouTube, sync deals.
Hey.
Hii mziki mazee inatumika kwa adverts, inatumika in very many different ways.
Aha.
Kuna performances, kuna merchandise, kuna so many ways ku recoup investment yako from an artist you sign.
Aha. Okay.
So watu wasiogope usanii. Usanii kuna doo zake.
Niliona swali moja ambalo watu wanajiuliza, nilikutana nalo actually hata baadhi ya watu walikuwa wamekaa kwenye vikao wakisema, yani hii ni pesa ambayo hii 50 million ni pesa ambayo Bien alipewa moja kwa moja ama ni ile pesa unapewa kimkataba kwamba "Oh, bwana hii ndio
Nusu nusu.
Nikimkataba manake lazima ni deliver.
Nusu nusu.
sasa unaambiwa
So lazima ni deliver certain number of albums, ni 50 million 3 year deal.
Oh, 3 years.
Yani 3 years. So actually in essence lazima tu ni make sure wame recoup.
aha,
Pesa ambazo waliinvest in you.
hiyo pesa ndio ulipe.
15, kama 15M a year.
So wamekupatia tuseme advance payment
Iko nimejaa brother.
Eh.
kama milioni ngapi hivi?
Siwezi nikasema hapa because hiyo ni mambo ya mbona KRA sasa wameanza kufuatilia watu wanaringa
Mubaba.
Niliona.
online.
Wewe tayari usharinga, kwa hivyo utafuatiliwa, tayari
Hata nicheze chini.
By the way,
utafuatiliwa. Believe you me, they'll come for you.
Ah, mimi na KRA tunakuwa fiti mazi. Hata siogopangi mazi.
They'll come for you.
for your information,
They will come for you.
hii tume ya KRA sasa hivi imeamua kwamba iwapo utaonekana kwamba unapenda kujimwayamwaya,
Anasa.
Eh.
unajionyesha show off ile ya mitandao vile wasanii wengine wanafanya,
Ndio gari, ndio sijui chain, sijui ndio bills pale kwenye klabu, sijui nini.
ati unalipa sijui bills na 100,000 lunch, breakfast peke yake, najua kwamba KRA wanaanza kumulika watu,
Yes.
Wana mkono mrefu.
Wamulike kabisa.
wameweka ma DCI wao kwenye mitandao ya IG wanafuatilia watu tu.
Mnapea watu pressure.
So ndugu yangu Bien, kuwa makini sana,
Well, siko makini manake mimi ni mtenda mema.
Wewe si washosh.
lakini waliposikia unapewa deal ya 50 million, I'm sure they are on your case.
Mimi si mtu wa wash wash. Wacha waje. Basi waambie waje, waje.
Legit. Yako ni legit money.
Aje.
Oh, mimi yangu ni legit.
Legit.
Na nimekuwa legit from the beginning, unajua.